Kutoka Arusha, Tanzania, na kusalimu sana mtazamaji wa chaneli yetu ya The Living Hope katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliyekufa akafufuka kutoka katika wafu akiwa ameshinda mauti na kuzimu. Katika kipindi hiki cha Pasaka ninao ujumbe kwa ajili yako, lakini kabla sijakuletea ujumbe huu ningependa kukushukuru wewe ambaye umekwisha kusubscribe na wale ambao wanaendelea kufuatilia chaneli yetu na kubarikiwa na mafundisho na maombezi yaliyopo hapa. Lakini pia kama hujawahi kusubscribe, ni kuombe ukafanye subscription ili ya kwamba uendelee kupata moja kwa moja ujumbe mara tu unapokuwa umewekwa, ili uwe miongoni mwa watu ambao wanaweza kupata ujumbe mara moja unapokuwa umewekwa. Ubarikiwe sana wewe ambaye unafuatilia channel hii, na moja kwa moja nikuletee ujumbe. Ujumbe unasema maana halisi ya ukombozi na nguvu ya damu ya Yesu. Maana halisi ya ukombozi na nguvu ya damu ya Yesu ndio ujumbe ambao nakuletea katika kipindi hiki au katika msimu huu wa Pasaka. Maandiko yanasema katika kitabu cha Petro wa kwanza ile sura ya kwanza mstari wa 18 na ule wa 19. Maandiko yanasema, na kwenda kusoma katika jina la Yesu. Anasema, nanyi mfahamu kwamba mlikombolewa si kwa vitu viharibikavyo, kwa fedha au dhahabu, mpate kutoka katika mwenendo wenu usiofaa mlioupokea kwa baba zenu, bali kwa damu ya thamani kama ya mwanakondoo asiye na ila, asiye na waa, yani ya Kristo. Hilo neno kama ni neno la kulinganisha vitu kama nilivyokwisha kusema, lakini ni la kufananisha pia, ni comparative, lina compare vitu na vitu vingine. Kwa hiyo hapa wanalinganisha damu ya kule Misri ya mwanakondoo wa kawaida na damu ya thamani ya Yesu Kristo ambayo ndiyo nguvu ya ukombozi wetu kwa sasa, au ndiyo nyenzo ya ukombozi wetu kwa sasa. Kazi ya damu ya Yesu Kristo inafananishwa na kazi ile ya damu ya mwanakondoo iliyotolewa kule Misri, ikapata nguvu, ikapata mamlaka ile kuwakomboa wana wa Israeli na kuwatoa katika vifungo vile na katika ule utumwa wa Kimisri ambao walikuwa wamekaa kwa miaka takriban 430. Nikukumbushe kwamba wana wa Israeli walikaa utumwani kwa miaka 430. Walikuwa wametawaliwa, walikuwa wanatumikishwa, walikuwa wamemilikiwa na walikuwa wanateswa. Walikuwa wanatawaliwa, walikuwa wanatumikishwa, walikuwa wamemilikiwa na walikuwa wanateswa kwa miaka hiyo takriban 430. Utumwa wa wana wa Israeli ulikuwa wa maeneo yote ya maisha yao. Walikuwa holistically enslaved, walikuwa watumwa katika maeneo yote ya maisha yao, kiroho, kiuchumi, kimwili, kiakili, kiufahamu, hata kijamii. Ile social status ya mtumwa ni kifungo. Na kisiasa pia, kwa sababu hao watu wametawaliwa, hawana mamlaka ya kujitawala. Lakini pia kuna vifungo vya vizazi, walikuwa wamefungwa vizazi vingi sana. Miaka 430, kizazi cha watumwa kinawazaa watumwa na watumwa wanawazaa watumwa. Kwa hiyo ilikuwepo na utumwa wa vizazi, ilikuwepo na vifungo vya vizazi. Na Mungu alipowakomboa alivunja vifungo vyote hivyo kwa pamoja. Kwa hiyo damu ya mwanakondoo ilifanya kazi kubwa sana kule Misri. Damu ya mwanakondoo ambayo tunaisoma katika kitabu cha Kutoka ilihusisha ukombozi wa wana wa Israeli katika maeneo yao yote, katika maeneo ya maisha yao yote, in all their areas of life, of lives. Na ilikuwa ni holistic redemption, holistic deliverance. Maana yake ni ukombozi kamili katika maeneo yote. Na ile damu ni kivuli au mfano wa damu ya Kristo Yesu inayotukomboa sisi. Ni kivuli au ni mfano wa ile damu ya Yesu Kristo ambaye ni mwanakondoo halisi wa Mungu inayotukomboa sisi. Yohana Mbatizaji alipomuona Kristo alisema, tazama mwanakondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya ulimwengu. Huyu ni Yohana Mbatizaji alipomuona Masihi. Katika kitabu cha Yohana ile sura ya kwanza mstari wa 29 ndipo utaona jinsi ambavyo Yohana alimuintroduce, alimtambulisha Yesu Kristo kama mwanakondoo wa Mungu. Ukisoma katika Kutoka ile sura ya 12 mstari wa 12 na ule wa 13, Ile damu ya mwanakondoo ilifanya mambo kadhaa. Jambo la kwanza, ile damu ya mwanakondoo aliyechinjwa kule Misri, ule usiku wa ukombozi au usiku ule wa Pasaka, ile Pasaka ya wana wa Israeli. Moja, ile damu ilikuwa ni pigo kwa Farao na mifumo yake yote. Ile damu ilikuwa ni pigo. Ndio maana baada ya mapigo 9 kushindikana, Farao akafanya kichwa ngumu, lakini lile pigo la damu lilimfanya Farao akonsidi, Farao akasarenda, Farao akanyosha mikono, kwa sababu ile damu ilihukumu, ilipiga mifumo yote ya Farao, ilipiga system nzima kuanzia juu mpaka chini. Farao akanyosha mikono. Lakini namba mbili, ile damu ya mwanakondoo ilifanyika ulinzi kwa wana wa Israeli. Biblia inasema kwamba pale ambapo ile damu ilionekana, pigo la aina yoyote lisingeweza kukaribia ile nyumba kabisa. Hata mwenye kuhariwa akipita asingeweza kufanya chochote, kwa sababu ile damu ilikuwa ni ulinzi wa wana wa Israeli. Lakini vile vile ilikuwa ni pigo kwa Farao na ufalme wake na mifumo yake na miungu yake na nguvu zake zote. Ndio maana jeuri ikamuishia. Damu ya Yesu Kristo ina nguvu kuliko ile damu ya mwanakondoo. Damu ya Yesu Kristo ina uwezo wa kuharibu na kuvunja na kusambaratisha kabisa mifumo yote ya shetani, kuanzia mwanzo mpaka mwisho, kuanzia mifumo ya kimataifa mpaka mifumo ya chini kabisa. Damu ya mwanakondoo Yesu Kristo, mwanakondoo wa Pasaka yetu, ina nguvu ya kumkomboa mwanadamu, lakini pia ina nguvu ya ulinzi juu yako wewe, ili ya kwamba baya la aina yote lisikukaribia. Damu ya mwanakondoo ambaye ni Kristo Yesu sasa, ambaye ndiye damu ya ukombozi wetu. Hiyo damu ndiyo nyenzo ya ukombozi wetu. Damu ya Kristo Yesu, narudia tena, ndiyo nyenzo ya ukombozi wetu. Hatuhitaji visaidizi vya imani, hatuhitaji msaada wowote au vitu mbadala, hatuhitaji maji hata kama yameombewa na nani, hatuhitaji fruto, hatuhitaji mafuta, hatuhitaji udongo, hatuhitaji chumvi, hatuhitaji matunda, hatuhitaji keki, hatuhitaji chochote kile. Damu ya mwanakondoo Kristo Yesu inajitosheleza. Kwa hiyo tunapojivunia vifaa vinavyoitwa vifaa vya imani, tunapovitukuza hivyo vitu au vile vitu vinavyoharibika ambavyo vimekuwa sasa ndio deal, ndio habari ya mjini, nasema kwamba ninaona kama ni kudharau, ni kuidharau damu ya Yesu Kristo na kuiona kama haina nguvu. Kuna mahala katika kitabu cha Waebrania wanasema kwamba unakuwa umeifanya kuwa ni kitu ovyo. Kwa hiyo kujivunia hivyo vitu na kuonea fahari hivyo vitu na kuweka imani katika hivyo vitu ni kuifanya damu ya Yesu Kristo kuwa ni kitu ovyo, kuwa ni kitu ambacho hakina nguvu. Ukifikiri kwamba inaongezewa nguvu kwa maji, inaongezewa nguvu kwa fruto, inaongezewa nguvu kwa chumvi, inaongezewa nguvu kwa mafuta sio aina gani, sio mafuta ya upako, sio maji ya baraka, sio vitu gani na mambo kama hayo. Unaona kwamba umeongezea nguvu hiyo damu kwa kula keki. Ni mambo ya ajabu sana, au kwa kula matunda aina fulani. Tumeingia kwenye mambo ya ajabu sana, lakini maandiko yanatuambia kwamba tunakombolewa si kwa vitu viharibikavyo, bali kwa damu ya thamani ambayo ni damu ya Yesu Kristo. Kwa hiyo damu ya Yesu Kristo inahitaji kuheshimiwa na kutambuliwa na kutuweke imani katika vitu visivyoonekana. Ni dhihaka dhidi ya kazi ya Kristo Yesu wa msalaba. Kuweka imani kwenye vitu hivyo ni kuidhihaki kazi ya msalaba, ni kuidhihaki kazi ya ukombozi ambayo Kristo Yesu aliifanya, mwana wa Mungu. Matumizi ya kibiashara ya huduma ya ukombozi. Kuna pia matumizi ya kibiashara ya huduma ya ukombozi. Na kwa kama ni biashara fulani, ukombozi unauzwa, watu wanauziwa huduma. Mtu anakuja kwenye huduma, anapigwa bei, anachajiwa kiwango cha fedha. Matumizi ya kibiashara ya huduma ya ukombozi ambayo yameshika kasi katika zama hizi. Nakumbuka Yesu aliwahi kukasirika sana mpaka akawapiga watu. Yesu alikasirishwa kuona nyumba ya Baba, nyumba ya Mungu, huduma zimegeuzwa kuwa ni business, kuwa ni gulio, na kuwa kama nyumba ya biashara, na kuwa kama ni business center. Yesu Kristo aliwahi kukasirika sana. Naamini hata sasa Yesu ana hasira na vitu vya namna hiyo. Ukisoma Yohana sura ya 2 mstari wa 13 mpaka kule ule wa 16, utaona jinsi ambavyo Yesu aliwakasirikia watumishi waliokuwa wameendesha biashara katika nyumba ya Bwana. Wanauza huduma, wanauza vitu ndani ya nyumba ya Mungu, ambapo nyumba hiyo ilitakiwa kuitwa nyumba ya sala, imekuwa ni gulio, imekuwa ni soko, imekuwa ni business center.
Mpendwa msikilizaji na mtazamaji wangu, nataka nikwambie hivi, huduma yoyote inayofanya biashara kwenye haya mambo, hiyo huduma ni ya kutiliwa shaka sana. Huduma yote inayochaji watu fedha au inayotumia vitu ambavyo vinaharibika, badala ya kuamini neno la Mungu, badala ya kuamini kazi ya Kristo Yesu ambayo kimsingi imejitosheleza kabisa katika kuleta yale matokeo tunayohitaji, hiyo huduma ni ya kutilia shaka sana. Tafadhali usinunue ukombozi, usinunue huduma, usinunue uponyaji. Hivyo vitu vilikwisha kutolewa bure msalabani katika mauti ya Yesu Kristo. Nataka nikutajie maeneo kadhaa ambayo damu ya Yesu Kristo inaweza ikakukomboa. Damu ya Yesu Kristo inatukomboa au inahusika kutukomboa katika maeneo yote ya maisha yetu, katika maeneo yote ya maisha yetu. Kama nilivyokuambia, wana wa Israeli walikombolewa katika maeneo yote ya maisha yao. Walikombolewa kiroho, walikombolewa kiuchumi, walikombolewa kiafya, walikombolewa kisaikolojia, walikombolewa kisiasa, walikombolewa na vizazi vyao vyote, lakini pia walikombolewa katika kijamii, social. It was a social deliverance. Nataka nikuambie maeneo hayo yote pia kwa ajili yako wewe kwamba damu ya Yesu Kristo inakukomboa katika maeneo hayo. Moja, damu ya Yesu Kristo inakukomboa kiroho. Tunapookoka, tunapofunguliwa kutoka katika vifungo vya dhambi na kuwa huru katika kumtumikia Yesu Kristo. Tunapotoka katika giza na kuingia katika nuru ya Kristo, tunakuwa tumekombolewa kiroho. Lakini pia tunakombolewa nafsi zetu. Nafsi ni pamoja na akili, ni pamoja na fahamu, ni pamoja na fikra zako, ni pamoja na utashi wako, ni pamoja na hisia zako. Hivyo vitu vinakombolewa. Mfungwa au mtumwa ana tatizo la kisaikolojia kwa sababu ya ule mgandamizo na yale maonevu na yale mateso na yale mazingira. Hata maisha yetu wakati mwingine yanahitaji ukombozi wa kifikra, ukombozi wa kisaikolojia. Damu ya Yesu Kristo ina nguvu ya kukukomboa katika eneo hilo. Namba tatu, ukombozi wa kijamii, social deliverance. Wale wana wa Israeli walikuwa na status ya kuitwa watumwa. Unajua mtumwa ni mtu anayedharaulika. Damu ya Yesu Kristo inaweza ikakukomboa kutoka kwenye status ulionayo, hiyo social profile ulionayo ambayo ni ya kudharauliwa, ambayo unaonekana hufai. Unajua pia ninataka nikwambie kwamba mfano mtu mwenye dhambi kwenye jamii anaonekana hafai, mtu analewa, analala mtaroni. Unapookoka status inabadilika, watu wanaanza kuvaa vizuri na mambo kama hayo. Mtu anaanza kukubalika kwenye jamii, hata kama alikuwa ni mtu aliyekataliwa, amekuwa kahaba aliyekataliwa, anapokombolewa anakuwa mtu mzuri sana na jamii inaanza kumkubali, anaanza kupata social status mpya, anapata status mpya kabisa kwenye jamii. Huo ni ukombozi wa kijamii, social deliverance. Ukombozi wa nne ni ukombozi wa kiuchumi. Maandiko yanasema kwamba wale wana wa Israeli walipotoka kule Misri baada ya kukombolewa kwa damu ya wanakondoo, walitoka na mali mingi, walitoka na fedha, walitoka na dhahabu, walitoka na vitu vya thamani. Nataka nikwambie pia kwamba damu ya Yesu Kristo inatukomboa kutoka kwenye vifungo vya ufukara, vifungo vya umaskini, maana wakati mwingine kuna aina ya maisha ambayo tumeyaishi kutokana na vifungo tulivyo navyo. Wakati mwingine tabia zetu zilizotufunga, tunapotokana na hizo ile tabia, hata hali ya uchumi inabadilika. Mfano, mlevi anayespendi fedha yake kwenye ulevi, anapookoka, ile fedha iliyokuwa inaenda kwenye pombe, kwenye stuli ndefu, ile pombe, ile hela inarudi sasa kusaidia mambo ya familia, inakuja sasa kumsaidia kuvaa vizuri na kufanya miradi mbalimbali. Ile afya iliyokuwa imedhoofika kwa sababu ya bangi, kwa sababu ya madawa ya kulevya, anapoachana yale mambo, mbona anapata nguvu ya kufanya kazi na uchumi unaongezeka. Namba 5, ukombozi wa kimwili ambao ni uponyaji. Inaitwa hiyo ni physical deliverance. Magonjwa na udhaifu wa kila namna. Biblia inasema kwamba wana wa Israeli walipotoka Misri hakukuwepo hata mmoja aliyekuwa dhaifu. Wote walitoka na nguvu. Haijalishi ni bibi wa miaka mingapi, walipotoka Misri wote walitoka wakiwa na nguvu. Hakuna hata mmoja aliyekuwa dhaifu. Wote walikuwa imara, wote walikuwa na nguvu. Kwa hiyo wakatoka wakiwa na nguvu, miili yao ikiwa vizuri. Bwana anaweza pia kukuponya na magonjwa yote katika msimu huu. Damu ya Yesu Kristo ikukomboe kutoka kwenye magonjwa na vifungo vingine vyote ambavyo vimetajwa mahali hapa katika jina la Yesu. Kifungo kingine au eneo lingine ambalo damu ya Yesu Kristo inatukomboa, inatukomboa kisiasa. Wana wa Israeli walipata political deliverance, walikombolewa kisiasa. Kisiasa kwa maana gani? Walikuwa ni watumwa. Watumwa hawakuwa taifa, walikuwa ni watu ambao wametawaliwa tu, wamemilikiwa tu. Lakini walipotoka Misri walitoka wakiwa ni taifa, Wakiwa na kiongozi anaitwa Musa na Haruni, walitoka wakiwa na leadership, walitoka wakiwa na uhuru, walitoka katika utumwa ule wakawa na political independence, na baadaye wanaenda kuwa taifa la Israeli ambalo tunalifahamu mpaka leo. Nataka nikuambie kwamba damu ya Yesu Kristo inapotukomboa ikawakomboa watu, hata kisiasa wanakombolewa. Mwanasiasa aliyekombolewa anapoingia kwenye nafasi za uongozi, huyo mwanasiasa ataleta siasa zilizo safi, ataleta siasa ambazo zinamcha Mungu, ataleta nuru ya ule uzima, nuru ya ule wokovu katika maeneo mbalimbali. Hebu fikiria tukiwa na rais aliyeokoka, tukawa na wabunge waliookoka, tukawa na mawaziri waliookoka, wakuu wa majeshi wakaokoka, wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama wakaokoka. Hebu fikiria hilo taifa linakuwaje? Wakuu wa wilaya, wakuu wa mikoa wote wameokoka. Huo ni ukombozi wa kisiasa kwa sababu umebebwa na watu waliokombolewa. Nataka nikuambie pia kwamba tunaposema siasa chafu, siasa chafu zinaitwa chafu kwa sababu wanaoziendesha ni wachafu, hawajakombolewa. Wakikombolewa, siasa zinakuwa safi automatically. Ni chafu kwa sababu wanaoziendesha wanakuwa hawajakombolewa. Kwa hiyo ukombozi wa kisiasa pia unawezekana sasa kama damu ya Yesu Kristo itafanya kazi yake katika maisha ya watu. Tunahitaji wasomi, tunahitaji watu wenye uwezo, wanasiasa waliookoka, tunahitaji wasomi waliookoka, tunahitaji watu wenye vision ya taifa ambao wameokoka, ili ya kwamba walete ukombozi wa kisiasa kwenye taifa letu, kwenye jamii yetu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Eneo jingine la ukombozi ambao ni ukombozi wa saba au eneo la saba ni ukombozi wa vizazi, generational deliverance au generational redemption. Nataka nikukumbushe kwamba wana wa Israeli kwa miaka 430 wakiwa kule Misri walikuwa ni watumwa. Kwa hiyo mtumwa anamzaa mtumwa, anamtumwa anamzaa mtumwa, anamtumwa anamzaa mtumwa, vizazi vingi vya watumwa wanaozaliana. Na mtumwa aliyemzaa mtumwa na huyo mtumwa aliyezaliwa na mtumwa ni mtumwa. Kwa hiyo yale maisha ya utumwa yanaambukizana vizazi kwa vizazi kwa vizazi. Damu ya mwanakondoo ilipovunja ule utumwa, wana wa Israeli wakawekwa huru, na Biblia inasema ilikuwa ni usiku mmoja tu. Maana yake ni kwamba walianzisha kizazi cha watu huru. Immediately ile damu ya Yesu, ile damu ya mwanakondoo ilianzisha kizazi cha watu huru, ikavunja ule mzunguko, ule msururu wa utumwa. Kwa hiyo ukawepo ukombozi wa vizazi. Nataka nikuambie kwamba damu ya Yesu Kristo itakufungua kutoka kwenye vifungo vya vizazi, vifungo vinavyotokana na wazazi wako, vifungo vya kurithi, magonjwa ya kurithi, tabia za kurithi, umaskini wa kurithi. Damu ya Yesu Kristo inapokufungua wewe, inakuwa imefungua na vizazi vyote vinavyotokana na wewe, kwa sababu utakayemzaa atakuwa amekombolewa na yeye atamzaa aliyekombolewa. Kwa hiyo unapoipokea hiyo damu na ukaiamini, automatically inavunja ule mzunguko wa laana za vizazi, vifungo vya vizazi, utumwa wa vizazi, magonjwa ya vizazi, umaskini wa vizazi na mambo mengine ambayo yanakuwa yameathiri jamii kupitia vizazi mbalimbali. Kwa hiyo damu ya Yesu Kristo ina nguvu sana. Petro anatuambia kwamba tufahamu kwamba tumekwisha kukombolewa. Ni tukio lililokwisha kutokea, ni past tense. Lakini tukumbuke pia kwamba tunakombolewa si kwa vitu viharibikavyo, fedha au dhahabu. Tunakombolewa kwa damu ya thamani ambayo ni damu ya Yesu Kristo. Na nimekwisha kukuambia mifano ile katika kitabu cha Kutoka ile sura ya 12, jinsi ambavyo ile damu ya mwanakondoo ilivyowakomboa wana wa Israeli, ikampiga Farao, lakini pia ikawa ulinzi na ukombozi kwa wana wa Israeli. Ndivyo ilivyo kwako wewe unayenifuatilia kwa sasa. Damu ya Yesu Kristo, mwanakondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya ulimwengu, ikashughulike na vifungo vyote ambavyo vimefunga maisha yako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Pasaka hii usiachwe kama ulivyo. Pasaka hii usiachwe katika vifungo vya aina yote. Usiachwe katika kifungo chote cha dhambi, usiachwe katika vifungo vya magonjwa, usiachwe katika vifungo vya umaskini, usiachwe katika vifungo vya kisaikolojia, hiyo roho ya kujikataa, hiyo roho ya kujichukia, hiyo roho ya kujiona mtu duni, hiyo roho ya kujiona mtu asiyefaa, hiyo roho ikuachie kwa jina la Yesu Kristo. Magonjwa yakuachie, vifungo vya kiuchumi vikuachie, vifungo vyote ambavyo nimevitaja hapo vikuachie. Kwenye jamii, inawezekana kwenye jamii hutambuliki. Bwana kakuheshimishe, Bwana kakuinue, kama ambavyo wana wa Israeli walipata status ya kuheshimiwa baada ya kukombolewa na ile damu.
Walipata status ya kujiamini. Unajua mtumwa hajiamini. Unajua mtu anapoanza kudai fedha, akadai dhahabu, na maana social profile imepanda, amebadilika, fikra zimebadilika. Bwana akabadilisha fikra zako, Bwana akabadilisha mitazamo yako, Bwana akabadilisha fahamu zako katika mfumo huu wa kupitia ile damu yake, damu ya mwanakondoo ambaye ni Kristo Yesu. Na msimu huu Bwana akakutendea muujiza katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, mwana wa Mungu. Nataka niombe kwa ajili yako wewe unayenifuatilia, ukapokee ukombozi unaopatikana katika damu ya Yesu Kristo, ukapokee ukombozi uliotolewa pale msalabani. Tunajifunza somo linasema maana halisi ya ukombozi na nguvu ya damu ya Yesu. Na huo ukombozi ukawe halisi kwako, ukawe real kwako, na huo ukombozi ukawe holistic, ukaguse maeneo ya maisha yako yote. Wewe msikilizaji na mtazamaji wa channel hii unayenifuatilia, nataka niombe kwa ajili yako. Baba Mtakatifu, ninamwombea mfuatiliaji huyu na mtazamaji huyu wa channel hii ya The Living Hope katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, namwombea ukombozi kamili katika damu ya Yesu Kristo. Damu ya thamani ya Yesu Kristo ikamguse, ikaguse maisha yake, ikaguse akili yake, ikaguse fahamu zake, ikaguse tumbo lake la uzazi, ikaguse uchumi wake, ikaguse afya yake. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ninaamuru vifungo vyote, vifungo vya kurithi, magonjwa ya kurithi, tabia za kurithi, dhambi za kurithi zimwachie katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kuanzia sasa, genetic sicknesses zikamwachie katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mifumo ya nasaba iliyoharibika ikarekebishwe, ikakae sawa kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Magonjwa ya akili, magonjwa ya tumbo, magonjwa ya mifupa ya kuachie tangu sasa. Kensa zikuachie kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Kuanzia sasa upokee uzima. Damu ya Yesu Kristo ikaitakase damu yako. Wewe uliambiwa umeathirika na ukimwi, kwamba wewe ni mwathirika, kuanzia sasa hiyo damu yako ikatakaswe, hizo nasaba zikabadilishwe. Kuanzia sasa CD4, CD5 zikaongezeke, uwe mzima, vinasaba vilivyoharibika vikarekebishwe, na chembe hai za mwili zilizoathirika zikarekebishwe kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Pokea ukombozi, pokea kufunguliwa, pokea uzima. Nguvu za giza zilizokufunga, mapepo yaliyokufunga, uchawi, maneno ya kutamkiwa na vifungo vya kila aina vya kichawi, vya kipepo vikuachilie tangu sasa. Shetani na mifumo yako na kuamuru kwa damu ya Yesu Kristo, mwachie mtazamaji huyu, mwachie mama huyu, mwachie binti huyu, mwachie baba huyu, mwachie huyu anayenifuatilia sasa. Namtamkia kufunguliwa, namtamkia ukombozi kamili katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kupitia damu ya thamani ya Kristo Yesu iliyotolewa msalabani. Pokea muujiza wako, pokea ukombozi kamili, pokea kufunguliwa katika maeneo yote ya maisha yako katika jina la Yesu. Amen. Mchungaji Innocent Moses, Mungu akubariki sana kwa kufuatilia mafundisho haya, na bila shaka umepokea muujiza wako kupitia maombi haya. Nataka nikuambie kwamba nina kitabu kinaitwa Maana Halisi ya Ukombozi na Nguvu ya Damu ya Yesu. Hicho kitabu ndio kimebeba hili somo lote kwa upana wake. Hiki kitabu utakipata, na utakapokipata utabarikiwa sana, na utapata mafundisho haya ya somo hili Maana Halisi ya Ukombozi kwa upana zaidi. Utawasiliana na mimi, kuna namba utaziona kwenye screen zitapita hapo mbele yako. Hizo namba utazitumia kuwasiliana na mimi kama utahitaji kitabu kama hiki. Lakini vile vile unaweza ukapenda kuchangia huduma, unaweza ukapenda kutoa sadaka yako kuibariki huduma ya The Living Hope. Unakaribishwa kufanya hivyo. Namba hizo utakazoziona utazitumia kwa ajili ya kutuma sadaka yako, ambayo hiyo sadaka nitaweza kuiombea na bila shaka Mungu atakubariki sana sana. Mungu aendelee kukubariki mno unapoendelea kufuatilia chaneli yetu. Nikutakie Pasaka yenye baraka, Pasaka ambayo italeta ukombozi kamili katika damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu akubariki sana.